Hasan al-Basri, liman tuzawiju ibnak ibnatak, anaambia Hasan al-Basri, binti yako utamwezesha nani wewe? Tuambie, binti yako utamwezesha nani? Hasan al-Basri akasema, uzawijuha taqiyu, mi binti yangu nitamwezesha mtu mcha Mungu. Limadha? In ahabbaha akramaha, huyu mcha Mungu akimpenda atamkirimu. Wa in lam tuhibbiha, akiwa hakumpenda, la yuaddi au la yazal yuaddi haqqaha, hatuacha kumtimizia haki zake. Yani mcha Mungu hata kama yule mwanamke hajampenda, basi anamtimizia haki zake. Na mwanamke anakidhi haja za mume wake. Naam, huu ndio ulikuwa ubora wa Bibi Khadija. Na Mtume akasema katika hadithi, inna min saadati dunya. Mpaka Mtume aseme maneno haya akakutana na hali kwa mke wake Khadija, inna min saadati dunya, katika mambo ya furaha za dunia, amani ya dunia, almar'atu salihah, mwanamke bora. Mwanamke bora, ukipata mwanamke bora umepata kila kitu. Shekhe anauliza msikitini, asona matatizo na mke wake asimame. Msikiti mzima umesimama. Na hapa tuseme tuulizane, jamani, asona matatizo na mke wake asimame. Watabakia walikuwa hawajaoa tu. Sasa shekhe anauliza, asona matatizo na mke wake asimame. Kuna bwana yeye kakaa kitako. Shekhe akasema, Masha Allah, hebu simama utuambie una kheri gani kwa mke wako. Akasema hakuna kheri, wallahi ingekuwa wa mwanzo kusimama, kanivunja miguu mke wangu. Anasema yeye angekuwa wa mwanzo kwa sababu mkewe kamvunja miguu kabisa, hana miguu. Mwanamke anapeleka kesi kwa babake, baba, mume wangu kanitoa jicho, mume wangu kanitoa. Baba akachukua mapanga, akachukua zana zote za kivita kwenda kumpiga mume aliyemtoa binti yake jicho. Akifika namkuta mume macho yote mawili hana, yote mawili hana. Akaambia alokutoa nani? Huyo mwanao. Yeye nimemtoa jicho tu kaja kusema mimi kanitoa yote mawili na nimetulia hapa. Pengine mimi ningekuwa wa mwanzo kufika, lakini ndo sioni, maana ndo kashachukua macho yangu. Yeye kaja kwa jicho moja. Sasa Mtume anasema kwanza, almar'atu hasanatu, ukipata mwanamke mzuri, hii ni saadatu dunia, furaha ya dunia. Halafu chengine, markabu salih, huyo na kipando kizuri, wa maskanu salih, na nyumba nzuri. Vitu hivi vitatu Mtume alisema kwamba ni saadatu dunia. Kuna mwanamume mwingine yuko tayari awe bwege mbele ya mkewe maadamu anampenda, hata kama anaburuzwa. Yule mwanamke wake si mwema, lakini yuko tayari awe bwege, aburuzwe atakavyo, apigwe aonavyo mkewe, lakini asimfanye chochote wala asihukumu kwa lolote. Na ukimuuliza, siku hizi wana dawati lao hawa, dawati la wanawake na jinsia, nisije nikampiga mimi, kumbe kumweza hamwezi mkewe. Toka na asubuhi, hata lisingekuwepo dawati la hao wanawake, basi pia singekuwa na mwezi. Lakini kuna wanaume wengine wakiingia ndani ya nyumba zao sura zimekunjana mpaka yule mke anaogopa. Haya, karudi huyo jamani, karudi, watu wote attention. Kama kuna watoto pale hawana muda wa kusalimia, wakishakusalimia shikamoo baba, chumbani hawana tena muda kutoa, hana uhuru na watoto wake. Mpaka Mtume leo kumwambia bwana mmoja alipomwona Mtume anawabusu watoto, akamwambia Rasulullah, limadha tuqabbilu, kwa nini unawabusu hawa? Mtume akamuuliza, alaka aulad, una watoto? Akamwambia naam, indi aulad, mimi ninao watoto. Walam tataqabbal aulad, haukuwahi kuwabusu watoto wako? Akasema naam, sikuwahi kuwabusu watoto wako. Akamwambia laqad hurimta ruhma, wewe umenyimwa huruma, wewe umenyimwa huruma, hukuwahi kumbusu mtoto wako hata mmoja. Watoto wanamuogopa baba. Mwanamke anahadithia kisa chake, anasema mimi nilikuwa namuogopa mume wangu kwa lolote, nikimuona tu basi mikono inanitetemeka. Siku nyingine amepata mawaidha huko alipotokea, basi alirudi ndani akiwa mnyonge akakaa kita, lakini mimi sikujua, nikamuona yuko na hali yake ya kawaida. Letee chai, akaletewa chai. Bwana kanywa kikombe kizima, akamwambia niongeze chai. Akaenda mwanamke kuongeza chai, kanywa kikombe kizima, akamwambia niongeze tena.
Kanywa tena kikombe, akamwambia niongeze tena, mpaka mwanamke akasema nimeshtuka, ile chai ina nini? Mbona leo amenidai vikombe zaidi ya kimoja na si kawaida. Anaionja chai imejaa chumvi, akaporomoka kumwomba mumewe samani, akamwambia usijali mke wangu. Shekhe katuambia msikitini, hawa wanawake nao tuwachukulie, akitia chumvi kwenye chai pia tuwachukulie, siku hiyo ndo tunywe zaidi, kwa sababu ya kuwa appreciate na wao waone kwamba wanafanya kazi nzuri. Asubiri aje atiliwe sukari kwenye mchuzi, asubiri apate kumfanyia appreciation mke. Na jiko halina fundi, lakini kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Tumesoma hadithi ya Khadija na Mtume, hatukuwahi kusikia wanavutana. Na Mtume aliishi na Bibi Khadija kwa umri wa miaka 35. Kwa umri wa miaka 35 ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na Bibi Khadija mpaka Bibi Khadija akatawafa na miaka 75. Hatukuwahi kusikia wakivutana. Mpaka siku moja Mtume alikuwa amekaa na mtaja Bibi Khadija mbele ya Aisha. Wewe unaweza ukamtaja mke wako mkubwa mbele ya mke mdogo? Utalala nje ya geti. Nje ya geti utalala. Au wanopita bila vitu watakuwa ndo rafiki zako. Sasa Mtume anamtaja Bi Khadija mbele ya Aisha. Aisha akakasirika, akamwambia wallahi ma abdala Allahu laki khairan minni, Mungu ma abdalaki la au ma abdalaka Allahu khairan minni, hakuwahi kukubadilishia Mwenyezi Mungu bora kumliko mimi. Akamwambia we unamjua Khadija amenipa mali yake, wanawake wameninyima mali. Amenipa mapenzi yake, wanawake wakinikimbia na kunikejeli na kunidharau, ni kijana sijaoa, na wakinikashifu kwa maneno, kanipa mapenzi yake. Khadija kanipa watoto, Khadija kanipa kila kitu. Unamjua Khadija, ataarifu mawqifaha, unajua position yake. Anasema Bibi Aisha, nilikoma mdomo wangu kusikia maneno au kusema maneno mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumhusu Khadija bintu Khuwailid. Alikuwa ni mwanamke wa aina yake. Alisema maneno Bibi Aisha mbele ya Fatima, baba yako hakuoa mwanamke bikra isipokuwa mimi tu, wake zake wote baba yako thayyibatun, washaolewa. Hata mama yako pia kaolewa akiwa thayyiba, kashazaa huko. Bibi Fatima ile jambo limemuuma, akaenda kwa babake akamshtakia Bibi Aisha, akamshtakia Aisha, akamshtakia Aisha kwa Mtume. Mtume akamwambia lisikuumize kichwa hilo, na yeye amenikuta mimi niko thayyiba tu, nishatumika. Yeye kanikuta mimi nishatumika, lakini mama yako kanikuta mimi nikiwa bikra. Nenda kamwambia hivyo na yeye akapata maneno, kaenda kumwambia Bibi Aisha. Bibi Aisha akabakia anauma kichwa. Allahumma la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin faghfir lana dhunubana fa innaka antal ghafurur rahim. Allahumma taqabbal minna fa innaka antat tawwabur rahim wa tub alayna fa innaka antat tawwabur rahim. اللهم لا تدع لنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا وعذاب الآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.